Rigathi Gachagua ameukashifu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza kuhusu ukosefu wa nia njema ya kisiasa ya kulipia madeni yote ya kahawa baada ya kuahidi kutenga shilingi bilioni 4. Gachagua amesema kuwa akiwa afisini alishinikiza kutengwa kwa pesa hizo ili kuondoa madeni yote ya kahawa yaliyolimbikizwa, lakini hadi sasa hakuna la mno. Isitoshe, Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa kusema kuwa baadhi ya viongozi wanaeneza siasa za ukabila, akisema kuwa eneo la Mlima Kenya lilimpigia kura Rais William Ruto licha ya kuwa hatoki eneo hilo. Gachagua alikuwa akizungumza katika kanisa la Kanunga Baptist eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri wakati wa ibada.
Kuna pesa nilipigania sana ya kahawa, ya madeni ya wakulima ya kahawa. Hiyo pesa haijakuja, na hiyo pesa tulipitisha kitambo. Tungetaka kuuliza hii pesa iachiliwe. Kuna pesa ya Cherry Fund nilikuwa nimepigania 4 billion, ikaachiliwa only 500 million. Hiyo pesa tungetaka iachiliwe isaidie wakulima. Kwa hivyo sisi tunataka kusema vile mlitutoa tumekubali, mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru. Na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi. Kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanafuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema hii ni Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais, hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu.
Na kiongozi wa